Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Alhamdulillah. Qala Allah ta'ala, qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Maneno kama haya aliyasema kijana Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipoambiwa na babake, irkab ma'ana ya bunayya irkab ma'ana, ewe kijana panda pamoja na sisi katika jahazi kama hili. Kijana akasema saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda juu ya jabali nitaokoka na maji na gharka. Mafunzo kwamba tunapata katika aya kama hii, alladhi tarabba fi baiti nabii, yule ambaye kwamba alielelewa katika nyumba ya utume, alielelewa katika nyumba ya mtume ambaye kwamba Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam amelelewa katika nyumba yake. Huyu aliweza kufa kupitia maji, aliweza kufa kwa sababu ya kugharikishwa, kwa sababu ya maasi ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Hakuwa ni mtu mwema, ndio maana yake. Walladhi tarabba fi baiti Firaun, na yule ambaye kwamba alielelewa katika nyumba ya Firaun ambaye kwamba Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, ni yule ambaye kwamba shakka al-bahra bi'asahu, aliweza kupasua bahari kwa kutumia bakora yake. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kupasua bahari kwa sababu ya utume. Angalia, yule amelelewa katika nyumba ya utume Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, lakini mwisho wake nini? Mwisho wake ni kwenda kuangamia kupitia maji kwa sababu ya maasi. Hakuwa ni mtu mwema. Huyu amelelewa katika nyumba ya Jabbar, nyumba ya Aduullah, nyumba ya adui ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Firauni laanatullahi alayhi. Lakini mwisho wake ilikuwa nini? Mwisho wake ni kupasua bahari, mwisho wake ni kupewa utume, mwisho wake ni katika watu ambao kwamba ni katika mitume bora ulul azmi, katika mitume bora watano ambao kwamba wameelezwa. Kwa hivyo laisa almuhim, si muhimu kwamba wewe aina taishi, unaishi mahali gani. Si muhimu waishi mahali gani, wapi unapoishi si muhimu, bali muhimu ni huu, unaishi namna gani. Sio unaishi wapi, la, unaishi namna gani. Haijalishi unakaa nyumba ya mfalme, nyumba ya shekhe, nyumba ya walii, nyumba ya sharifu, nyumba ya ustadhi. Kitu kinachojalisha na kitu cha muhimu ni namna unavyoishi, ndivyo ambapo kwamba inazingatiwa. Unaishi namna gani? Unaishi katika nyumba ya walii, lakini namna unavyoishi sivyo. Unaishi katika nyumba ya shekhe, namna unavyoishi sivyo. Unaishi katika nyumba ya usharifu, lakini namna unavyoishi sivyo. Hayo si mazingatiwa wala si kitu muhimu kwamba unaishi mahali unapoishi, lakini namna unavyoishi sivyo. Kwa hivyo umuhimu ni namna tunavyoishi, ndivyo ambapo kwamba tunao ndio umuhimu mkubwa sana. Laisa almuhim, pia vile vile si katika muhimu albidayati, mwanzo wa mambo. Mwanzo wa mambo sio muhimu, bali muhimu ni mwisho wake, mtu itakuwaje mwisho wake. Ule alilelewa katika nyumba ya Firauni mwanzo wake, na mwisho wake akawa ni mtu mwema, akawa ni katika watu ambao kwamba mwisho aliweza kupasua bahari kupitia fimbo yake kwa sababu ya utume na wema aliokuwa nao. Huyu mwanzo wake alilelewa katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya baba ambaye kwamba baba ni mtume, ni mwanzo wake, lakini mwisho wake akaenda kufanya nini? Hakuwa na mwisho mwema, akaenda akaghariki ama akaenda akafa kupitia maji kwa sababu ya maasi aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hapa la kuzingatia kwamba hatuangalii mwisho, yani hatuangalii mwanzo, tunaangalia mwisho. Hatuangalii ni wapi tunaangalia, hatuangalii ni wapi unapoishi, tunaangalia namna ambayo kwamba unavyoishi. Ndivyo kitu ambacho kwamba ndio muhimu katika maisha yetu, tuzingatie mambo kama haya. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.